Katika nyakati ngumu kama hizi ambazo of course superstar kutokea hapa 255 anazipitia baada ya kuweza kujikuta kwamba ndoto yake kubwa ambayo alikuwa nayo ya kuendelea kupeleka mziki wake nje kwa kuweza kuongeza ile thamani ya tuzo ambazo anakuwa anazichukua na vitu kama hivyo, baada ya kuweza kuwania kwenye tuzo mbili za Grammy Awards akiingia kwenye Best Video lakini pia na Best African Performer, akimaanisha kwamba akikosa moja basi apate nyingine. Lakini at the end of the day, siku ya leo baada ya kuweza kutoa majina ya nominees ambao watakuwepo kwenye hii kinyang'anyiro cha tuzo hizi na katika kategoria yake ya Best African Performer, tumeweza kuona pale wamemiminika wa Nigeria kibao, lakini kwa upande wake yeye hayupo Diamond Platnumz, akiwepo mtu kama Yemi Alade, akiwepo mtu kama Burna Boy, akiwepo mtu kama vile Tems ambao of course wapo pale katika kinyang'anyiro hicho. Ni kitu ambacho of course kimeweza kuongeza doubts fulani hivi na pia kumshushia ile kasi kwa namna moja nyingine Diamond Platnumz na kuweza kujiuliza maswali mengi sana. So wakati yuko kwenye kipindi hichi kigumu bwana, kuna watu wameweza kurudisha ule utani ambao uliweza kuibuka takriban mwezi mmoja ulioweza kupita. Na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi ambaye of course ameanza kuibua hizi chokochoko na of course ambazo of course zitaenda kuleta sintofahamu kwa namna moja nyingine, ambazo of course zitaenda kusababisha mambo mengi sana kuweza kuibuka tena, kwa sababu kumbuka kwamba kipindi ambacho masuala ya P Diddy yameanza ku rise up na kuweza kushika hatamu kwelikweli, ilikuwa inaonekana kwamba ni mtu ambaye of course amekuwa akiwa karibu sana na wasanii, na msanii ambaye alikuwa naye karibu alikuwa na msanii kama vile Burna ambaye of course hata hivi sasa ameingia kwenye category ya nomination pale na wimbo wake wa Haya katika Best African Performer, ambaye huyu bwana of course alikuwa yuko karibu na Puff Daddy au P Diddy au Sean Diddy Combs, na of course at the end of the day mwaka uliofuata aliweza kuchukua Grammy Awards. Lakini Diamond Platnumz bwana tumeona ameweza kutolewa kwenye category na vitu kama hivyo. So Mange Kimambi bwana kupitia page yake ya Instagram ni kama vile ameamua kuweza kumtania Diamond Platnumz kwa kuweza kudai kwamba kwa kuwa alikuwa anashindwa kuweza kunyoosha maelezo kwamba labda aliweza kukataa na vitu kama hivyo, ndio imeanza kuwa ni reason yeye kuweza kutolewa kwenye haya mashindano mapema zaidi au kwenye hizi tuzo mapema zaidi, kitu ambacho of course kimeweza kumfanya siwepo hata katika zile category kwenye masuala ya kuwania, kwa sababu watu ambao tunaona pale waliopo wengi ni kutoka Nigeria, so inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna favoritism fulani ambayo imeweza kufanyika pale na hata kuto kuzingatia balance, kwa sababu ukimwangalia Diamond Platnumz kwenye masuala ya performance kama alivyoiweka ngoma yake ya Komasava, tunaona dhahiri shahiri kwamba ni ngoma ambayo imeweza kuchukua hatamu kwelikweli duniani kote kwa hivi karibuni, na imezidi kufanya vizuri na idadi kubwa watu wamepay attention kwa asilimia kubwa sana, na kwenye stage ilikuwa inaua kweli kweli. Lakini at the end of the day ni kutokana na kwamba mtu kama Burna ana perform kwenye maconcert ambayo ni makubwa zaidi, kwenye maukumbi ambao ni makubwa, anachukua watu wengi zaidi, kwa mfano 02 Arena, maukumbi ambayo ni makubwa sana. Vivyo hivyo kwa Asake ambaye of course ana perform kwenye halaiki ya watu wengi sana, takriban watu hata 2000 wanafika na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakiperform kwenye hayo maarena makubwa sana. So hii inadhihirisha kwamba idadi ile ya watu ambao amekuwa akiperform Diamond Platnumz wamekuwa bado sio wengi compared kwa idadi ambao hawa watu kama vile Asake, mtu kama vile Burna Boy, mtu kama vile Davido, mtu kama Wizkid wamekuwa wakiperform na vitu kama hivyo kwenye hizo arena kubwa. So inazidi kumpunguzia ile units fulani, lakini kama akipata ma arena makubwa na akaweza kujaza kama ambavyo anajaza Burna, kama ambavyo anajaza Asake, kama ambavyo anajaza Davido, kama ambavyo anajaza Wizkid, basi kuna kitu fulani ambako kataongezeka na kataleta advantage ambayo ni kubwa sana katika mziki wake kwa kiasi kikubwa sana. So Mange Kimambi bwana ni kama vile ameamua kuweza kuchafua hali ya hewa baada ya kuweza kuunganisha hili dot la kuweza kutolewa kwenye category na yeye kuweza kuongea yale maneno kwamba alikwenda nyumbani kwa Puff Daddy, kuna vitu alifanya lakini sio vya kuweza kuvionyesha kwenye, naweza nikasema kuviposti na vitu kama hivyo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa watu of course imeweza kubaki midomo wazi.
Na kuweza kushangazwa na mambo ambayo ameweza kuibuka au kuendelea kuibuka kwa namna moja nyingine, kwa sababu anazidi kuwahusu hawa ma celebrity. Na of course ni katika kipindi ambacho of course kama wa TZ au wa Tanzania au Swahili Nation kama alivyokuwa anasema Diamond Platnumz, ni kuungana kwa pamoja kutaka kuongelea hili swala la hii tuzo ya Grammy kwamba kwa nini ameweza kutolewa, lakini tunaona dhahiri shairi kwamba nyimbo zake zina deserve, lakini pia performance zake zimekuwa ziki deserve yeye kuweza kuingia kwenye hizo category na kinyang'anyiro hicho, na labda kama kuna misconception bora angekuwa anazianika mapema kuweza kuweka wazi kwamba kwa nini baadhi ya category pia hazijaweza kumentioniwa kuweza kuingizwa pale kwenye kinyang'anyiro kwa baadhi ya reason ambazo wao wanakuwa nazo kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa na upload au new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.